الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في كلامه القديم: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya leo itaelezea tofauti mbili inayopatikana katika mwili na ile inayopatikana katika moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba wanadamu na akatuwekea vitu ambavyo vinavyoimarisha maumbile yetu. Tuna maumbile ya aina mbili kila mwanadamu. Mwanadamu ana maumbile ya jismu, ana maumbile ya kiwiliwili, kiwiliwili ambacho kinakuwa wakati mwingine na kinanyauka kama hakijapata vyakula vyake. Mwili unaboreka, mwili unaimarika kama utapata chakula stahiki ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokiweka kwa ajili ya miili yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba. Allah Jalla wa Ala akiwa anavielezea viimarisha mwili, anamtaka mwanadamu awe na utamaduni wa kutafakari. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, mwanadamu atafakari chakula chake ambacho kinachoimarisha mwili wake. Akazungumza aina mbalimbali ya vyakula, akazungumza aina ya nafaka na namna ya anavyootesha mimea na kuipasua ardhi. Anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kwamba sisi ndiyo tunayomimina kwenye ardhi maji ya kutosha, ambayo maji haya baada ya kumiminwa, shaqaqna al-ardha shaqqa, tunaipasua ardhi kwa ajili ya kuleta nafaka na mazao mbalimbali.
Faambatna fiha habba, tukaotesha baada ya kupasua ardhi punje mbalimbali, nafaka mbalimbali, maharage, mahindi, mpunga, mtama, ulezi, uwele, vyote hivi kwa ajili ya kuimarisha mwili wa mwanadamu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza aina nyingine, wa inaban wa qadba. Haya ni aina ya matunda, kwamba mwili wa mwanadamu mbali na nafaka unahitajia matunda mbalimbali. Hivi vinaimarisha mwili wa mwanadamu. Mwanadamu ili mwili wake uimarike, anatakiwa apate matunda, apate mboga mboga, apate nafaka mbalimbali. Lakini khutba yetu itajikita zaidi katika aina nyingine ya kitu ambacho kimetakiwa kiimarishwe, nacho ni moyo. Moyo nao ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiweka katika mwili wa mwanadamu. Huu moyo ili uweze kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala una vyakula vyake, na vyakula vyenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anavieleza ndani ya Qur'ani katika Suratul Ra'd. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innu alqulubu alladhina amanu wa 'amilus salihat. Moyo ndicho kitu ambacho kinachotushughulisha wanadamu. Hata ukiwa una matamanio makubwa, unatamani neema ya mwenzako, unatamani mwenzako aharibikiwe, unatamani maendeleo na mafanikio, na hata pale mwanadamu anapomhusudu mwingine, kinachosababisha hayo yote ni moyo. Moyo sio mwili. Moyo ndio unaotamani upate mali. Moyo ndio unayetamani na kuona wivu pale mwenzako unapomkuta na neema. Moyo ndio unaokuwa mbaya na unakutaka wewe ufanye maasi. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema, inna fil jasadi la mudgha, ndani ya mwili wa mwanadamu kuna kijipande. Idha fasadat fasada aljasadu kullu, kipande hiki cha nyama kikiharibika na mwili wote unaharibika. Ukisikia fulani mdhaifu sana, fulani ni mbaya sana, fulani ana roho mbaya sana, fulani ni mkatili, chanzo chake ni moyo, sio mkono, sio uso, sio miguu, sio mwili, ni moyo. Moyo umeharibika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna fil jasadi la mudgha idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu. Moyo kipande hicho kikiharibika na mwili wote umeharibika. Kipande hicho kikitengamana kukaa vizuri na mwili unakuwa mzuri. Yule bwana mkarimu sana, yule bwana mtu mwema sana, yule bwana ukienda nyumbani kwake hawezi akaridhika ukaondoka bila ya kupa japo chakula. Moyo umetengeneza mwili. Sayyidina Muhammad akasema, ala wa hiya alqalb, kipande hicho ni moyo. Kwa moyo huu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaueleza kwamba una tiba zake, moyo una chakula chake. Hata ukimuona mwanadamu Muislamu hajishughulishi na mambo ya ibada, usiuangalie mwili wake, ni moyo umeharibika. Na ukimwona mwanadamu Muislamu anajishughulisha na mambo ya taa, ni moyo wake umetengamaa. Ukimwona mtu ana wahka na maisha, kila anachokipata hakimtoshi, usimwangalie yeye, jua moyo wake ndiyo ulioharibika. Moyo wake hauna kanaa, moyo wake hauna kutosheka. Moyo wenye kutosheka haushughulishwi na dunia kiasi ambacho mwanadamu akafika pahala kumsahau aliyemuumba. Wapo watu katika ulimwengu huu tokea wazaliwe mpaka wanaelekea kufa hawajapatapo hata siku moja bapa lake la uso kuliweka chini ya ardhi kwa ajili ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Tatizo siyo yeye, tatizo ni moyo. Na ukimwona mtu anayapa umuhimu mambo ya kheri, kila katika jambo la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala yupo mstari wa mbele, ujue kwamba moyo wake huyu bwana umesafika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu alqulubu alladhina amanu wa 'amilu salihat. Alladhina amanu, wale ambao walioamini, wa amilu salihati, na wakayafanya matendo mema. Vitu viwili ni muhimu sana katika kutengeneza moyo wa mtu. Kwanza, awe na imani na Allah subhanahu wa ta'ala, awe na imani na Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa amilu salihat. Jambo la pili, afanye matendo mema katika yale maeneo ya kheri, katika yale maeneo ya ibada. Lazima mtu huyu apatikane. Kama Muislamu hana muda na ibada, moyo wake hauwezi ukasafika, kwa sababu hapati muda wa kusikiliza mambo ya kheri, hapati muda wa kumsikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini, hana muda wa kumsikiliza Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaelekeza nini. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wale waliomuamini Allah na zikatulizana nyoyo zao kwa sababu ya kutajwa, kwa sababu ya kumkumbuka, kwa sababu ya kumdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala. Chakula cha moyo ni kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa moyo wako umeharibika, akatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wewe mwenyewe ukakaa na ukatafakari uwezo wa Allah, ukamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi moyo wako utasafika. Kama ulikusudia kumfanyia mtu uadui utaacha, umemkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulitaka kufanya maasi utaacha, kwa sababu umemkumbuka Allah. Moyo umesafika kwa kutajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Chombo kinachotumika kuzituliza nyoyo zetu na huu wahka wa maisha. Miongoni mwetu tupo watu, yeye kazi yake kuhisabu neema na mapato ya mwenzake tu. Fulani ana hiki, ana hiki, ana hiki, anaorodhesha alivyokuwa navyo mpaka anamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anaona kwamba yeye Mwenyezi Mungu amemuonea, hakumpa neema ya aina yoyote. Sasa amkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala, amtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala ili moyo wake usafike. Wewe mwenye macho muangalie kipofu, utajua kwamba Allah amekupa neema. Wewe mwenye miguu muangalie yule aliyekatwa, aliyekuwa mlemavu, ambaye hana uwezo wa kutembea, ima kwa kubeba magongo au kwa kusukumwa na baskeli, utajua kwamba wewe umepewa neema. Wewe mwenye akili timamu unajua kupambanua baina ya zuri na baya, muangalie mwenda wazimu. Ukimkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo utakuwa safi. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Na miongoni mwa mambo yaliyopotea ni watu kuwa na muda wa kumtaja na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majumbani mwetu kumejaa matelevisheni kuanzia asubuhi mpaka unaingia usiku, watu tunabadilisha vipindi tu, kutoka michezo kwenda sinema mbalimbali, kwenda kila muda tunaangalia habari. Hatuna muda wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo limepelekea nyoyo zetu kuwa chafu na mbaya.
Mjomba wako unakasirika, kwa nini amekuja bila ya taarifa? Eti kwa sababu ya chakula tu. Kwa nini umekuja bila kutoa taarifa bwana? Hapa Dar es Salaam maisha magumu, lazima useme kwamba ninakuja ili tutengeneze bajeti. Chanzo chake ni nyoyo zimeharibika. Hatuna muda wa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujua kwamba anayetoa riziki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi zinaharibika, nafsi inasikitika. Kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo tiba ya nyoyo zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ibrahim anasema, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis samaa tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas wallahu bikulli shay'in alim. Wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabitha ujtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fi al-hayati ad-dunya wa fi al-akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoona katika hutuba ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaalia chakula cha moyo ili moyo uwe safi, ili moyo uwe mzuri, ni mara kwa mara atajwe na akumbukwe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata neema mkumbuke Allah na ujue kwamba neema hii nimeipata kupitia Allah. Ukifikwa na mtihani wa aina yoyote, maradhi, kuondokewa na kipato, kuondokewa na ndugu yako, jua kwamba mtihani huu umetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa adhkari na dhikri ambazo zinazotengeneza nyoyo ni kaulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika sura Ibrahim Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, daraba Allahu mathalan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba. Muhammad, umeona namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotoa mfano wa neno zuri, na neno zuri walilolieleza ulama tafsir ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kashajaratin tayyiba, neno hili lilivyo mfano wake ni sawasawa na mti ulio mzuri. Na shajaratun tayyiba wanasema ni mtende, asluha thabitun wa far'uha fi samaa, mashina yake na mizizi yake imejikita katika ardhi vizuri, kiasi ambacho upepo ukija mti hauyumbi, hauna uwezo wa kung'oka. Wa far'uha fi samaa, na matawi yake yameenda juu. Na huu ndio mti bora. Mti bora ni ule ambao mizizi yake imejikita chini ya ardhi na matawi yake yameenda angani. Allah alitoa mfano huu ni sawasawa na kalimatu tayyiba. Kalimatu tayyiba imefananishwa na mti ulioimarika vizuri. Ulama tafsiri walipofasiri kalimatu tayyiba wakasema ni kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na miongoni mwa kauli za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo zenye kuleta faraja kwa Muislamu hasa pale anapokuwa mwisho wa umri wake, Mtume sallallahu alayhi Man qala la ilaha illa Allah au man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye atakayebahatika likawa neno lake la mwisho la ilaha illa Allah, kisha uhai ukakatika, mtu huyu Mtume anasema dakhala aljanna, ameshaingia peponi. Wanasema ulamau al-lugha, ilitumika fi'lu madhi tahaqququl wuqu'i, kwamba huyu mtu hakuna shaka. Lakini utawezaje kutamka la ilaha illa Allah kipindi ambacho uhai unaondoka, kama wewe haukudumu na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hatutaweza kuyatamka anayoyataka Allah mwisho wa uhai wetu kama nyoyo zetu zenyewe zilikuwa zipo mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema man kana akhir kalamihi la ilaha illa Allah, ni kutaka kukwambia wewe Muislamu usishughulishe na majambo mengine tu ukaacha kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwetu Waislamu tumo mtu muda wake mwingi anatumia kusoma magazeti ya michezo, tafuta wasajili, anakuangalia timu mbalimbali zimesajili ndani ya nchi na nje ya nchi. Yaani ni bingwa katika kufahamu usajili wa timu mbalimbali na kusoma magazeti ya michezo. Wengine wanasoma magazeti ya siasa kutaka kujua mambo ya kinchi, wengine wanasoma magazeti ya udaku, lakini hatuna muda wa kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa mathalu kalimatin khabitha, na mfano wa neno baya. Neno baya ni neno la kufri, ni neno ambalo lililokuwa kinyume ya la ilaha illa Allah, kashajaratin khabitha, ni sawasawa na mti uliokuwa mbaya, ujtuthati min fawqi al-ard, mti ambao haukujikita, upo juu juu, mizizi yake haikuingia chini. Ina maana kwamba kalimatu la ilaha illa Allah ambalo ndiyo kalima la Uislamu, mwenye kushikamana na Uislamu ni sawasawa na mtu aliyejikita, ni sawasawa na mti uliojikita chini ya ardhi na matawi yake yameenda juu. Na yule atakayeshikamana na kalimatu kufri, huyu ni sawasawa na mti ambao mizizi yake haijaenda chini, kiasi ambacho kimbunga na upepo ukija lazima mti huo utang'oka. Ndugu zangu Waislamu, tuzitengeneze nyoyo zetu, tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe karibu na Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwili unaimarishwa na vyakula, lakini nyoyo zetu zinasafishwa na kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika wakati tuliokuwa nao, muda tuliokuwa nao, tuna tatizo kubwa la maadili. Maadili yameharibika. Jamii yetu ina mapambano makubwa na maadili, sio wasomi. Dunia alhamdulillah ina wasomi wa kutosha, lakini tuna tatizo kubwa la maadili, uharibifu wa maadili. Huwezi ukatembea katika nyumba za Waislamu isipokuwa utaona vijana wanamume wanavaa cheni, wanavaa bangili, wanavaa shanga, mtoto mwanamume. Na huwezi ukatembea katika nyumba utawaona mabinti mavazi wanayovaa hayastahiki, na hao wazazi wao wanawaona, wanawaangalia kwamba watoto wanakwenda na wakati. Kutembea uchi bila ya kujistiri sio kwenda na wakati na wala sio maendeleo. Na kama yangelikuwa maendeleo kutembea bila ya mavazi, basi wanyama wangelitangulia katika maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutengeze nyoyo zetu na tutengeneze nyoyo za familia zetu, tuwarudishe watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe na dasturi ya kuwajulisha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili nyoyo zirekebishike na maadili yatakuwa mazuri. Ala wasallu ala imami almuttaqin, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad وارض عن أصحابه خصوصا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نكس أعداءك وأعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.